Taratibu. Kaja wakati timu ikiwa katika kipindi kigumu, hasa imetoka kupoteza mechi mbili za ligi kuu, inakwenda kuanza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wanakwenda kucheza na Al Hilal Omdurman ya Sudan, timu ambayo miaka kadhaa ilitoa Young Africans kwenye mashindano ya klabu bingwa. Tutegemee kwa muda mfupi ambao watakuja, tusitegemee sana kuiona Young Africans ikicheza kwa spidi ya hali ya juu. Tutegemee kuona Young Africans ambayo mwalimu ataanza kuingiza mifumo yake taratibu, hasa ukitaka kuangalia na quality ambayo Young Africans iko nayo, wachezaji iko nayo. Tunaweza tusione Yanga yenye kufurahisha kwenye pichi, lakini tutegemee kuona Young Africans ambayo itakuwa inapambana kupata matokeo hasa inapokwenda kucheza mechi zake. Walimu wa mpira wa miguu wanaajiriwa ili wafukuzwe. Hiyo ndo kauli kuu au kauli mama duniani kote. Walimu wengi wamekuwa wakiajiriwa wakidumu kwenye vilabu vyao mbalimbali kwa muda mrefu na muda mfupi. Hatimaye maisha ya Miguel Gamondi ndani ya Young Africans yamefika tamati baada ya kudumu kwa msimu mmoja na nusu. Hii imepelekea kutokana na matokeo mabovu ambayo Miguel Gamondi ameyapata katika mechi mbili mfululizo. Kwangu mimi haikuwa rahisi kuamini kama Miguel Gamondi anaweza kuondoka ndani ya Young Africans baada ya kuiongoza Young Africans kwa kiwango bora sana, hasa msimu uliopita baada ya kupokea kijiti kutoka kwa Nasreddine Nabi. Kisha yeye akaiongoza timu. Wakati kaipokea timu kutoka kwa Profesa Nabi, Miguel Gamondi aliweza kufanikiwa kuongeza kitu kimoja ndani ya timu, hasa namna ya upambanaji katika kiwanja, namna ya uendeshaji, hasa timu ilivyokuwa ina perform katika uwanja. Uwezo wa kufunga uliongezeka, uwezo wa ushambuliaji kwa spidi uliongezeka. Ndio maana tulishuhudia Young Africans ikienda kutolewa katika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika na Mamelodi Sundowns, nayo si kwa matokeo mabovu, bali kwa matokeo ambayo binafsi naamini kama Young Africans wangekuwa bora wangetulia, au kama mwamuzi siku hiyo angekuwa yupo kazini, basi Young Africans tungekuwa tunazungumza alienda kufika nusu fainali. Lakini msingi ni kwamba tayari Miguel Gamondi ndani ya Young Africans ameshakatwa kichwa. Sasa akapokea bwana Ramovic ndani ya Young Africans. Tayari yupo Mjerumani huyu ambaye katoka TS Galaxy ya Afrika Kusini. Kwangu mimi, rai yangu kwa mashabiki wa Young Africans, Miguel Gamondi kaondoka wakati Young Africans wakiwa kwenye performance nzuri, lakini mechi mbili ambazo kapoteza haimaanishi kwamba Miguel Gamondi tayari alikuwa amefeli kimfumo. Ukitaka kuangalia kwa msimu uliopita, Miguel Gamondi alifanikiwa kucheza kwa umaridadi wa hali ya juu kweli kweli. Tunazungumza Miguel Gamondi ambaye katika misimu yake ambayo amekuwa ndani ya Tanzania kafanikiwa kufungwa mechi nne tu, ambazo kafungwa mechi mbili na Azam, kafungwa mechi moja na Ihefu, kisha kafungwa mechi moja na Tabora United. Mwalimu bora kwelikweli, mwalimu ambaye ndani ya mechi zake kadhaa ambazo ameiongoza Young Africans wakati anakutana na mtani wake Simba Sports Club, ndio mwalimu pekee toka ameingia Tanzania kakutana na Simba Sports Club hajafanikiwa kutoa sare, amefanikiwa kutoa vipigo vyote ambavyo Simba Sports Club amekutana na Young Africans. Nafikiri Young Africans wana haja sasa ya kutambua kwamba ameondoka mwalimu ambaye alikuwa ni mzuri, alikuwa na professional, alikuwa mzoefu hasa kwenye soka la barani Afrika. Vilabu ambavyo amefundisha, ukizungumzia Mamelodi Sundowns, Gamondi alipita hapo, alipita Wydad Casablanca, alipita hapo. Kwa hiyo alikuja kama mwalimu mzoefu ambaye alikuwa analielewa hasa soka la barani Afrika. Amekuja mwalimu mpya ambaye kwenye soka la Afrika si mtaalamu sana. Ukitaka kuangalia hata timu ambayo ametoka TS Galaxy ya Afrika Kusini mpaka sasa ndio timu ambayo inaburuza mkia, ina alama 2. Lakini kwangu hilo sio shaka, unaweza ukawa umetoka kwenye timu moja ukiwa katika performance mbovu, lakini ukaenda kwenye timu nyingine. Mfano mzuri, kiungo wa Simba Sports Club Debora Fernandes Mavambo ametoka katika ligi ya Zambia katika timu ya Mtondo, lakini kaja kwa Simba Sports Club anaonesha performance nzuri. Rai yangu kwa mashabiki wa Young Africans, mwalimu anapokuja huwa haji moja kwa moja kuanza na kudili na mpira moja kwa moja, huwa anaanza kudili na mchezaji mmoja mmoja, kujua tabia haswa ya mchezaji mmoja mmoja, kujua maisha haswa ya mchezaji mmoja mmoja, huku akiingiza mifumo yake taratibu.
Kaja wakati timu ikiwa katika kipindi kigumu, hasa imetoka kupoteza mechi mbili za ligi kuu, inakwenda kuanza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wanakwenda kucheza na Al Hilal Omdurman ya Sudan, timu ambayo miaka kadhaa iliitoa Young Africans kwenye mashindano ya klabu bingwa. Tunakwenda kushuhudia Young Africans yenye mwalimu mkuu mpya na benchi lake jipya, hasa mwalimu mkuu msaidizi ambaye inasemekana Maureen wa KMC akienda kuchukua nafasi hiyo. Tutegemee kwa muda mfupi ambao atakuja, tusitegemee sana kuiona Young Africans ikicheza kwa spidi ya hali ya juu. Tutegemee kuona Young Africans ambayo mwalimu ataanza kuingiza mifumo yake taratibu, hasa ukitaka kuangalia na quality ambayo Young Africans iko nayo, wachezaji iko nayo. Tunaweza tusione Yanga yenye kufurahisha kwenye pichi, lakini tutegemee kuona Young Africans ambayo itakuwa inapambana kupata matokeo hasa inapokwenda kucheza mechi zake klabu bingwa barani Afrika. Mashabiki wa Young Africans wanapaswa kuchukua tahadhari hii kwamba mwalimu ambaye anakuja ni mpya, ana vingi vya kujifunza, si mwenyeji sana na soka letu la Afrika Mashariki au Tanzania kwa ujumla. Ndio kwanza anaanza hasa kwenye ukanda wetu wa Afrika. Soka lake ni Mjerumani huyu, kashacheza na sasa amekuja kuwa mwalimu hasa kwenye ligi yetu ya Tanzania Bara. Ligi ya Tanzania Bara hivi sasa imekuwa ni moja ya ligi ngumu sana hasa kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Nafikiri ndio ligi namba moja barani ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo rai yangu kwa mashabiki wa Young Africans, tunakwenda kushuhudia mwalimu mpya akiingia kwenye kikosi, anakwenda kufundisha mpira kwenye klabu ambayo ipo kwenye presha kwa sasa. Kwa hiyo wanapaswa kuchukua tahadhari kuanzia uongozi, kuanzia mashabiki. Anaweza akapoteza mechi za mwanzo, lakini hii isiwe kwamba ameanza kupoteza. Tukumbuke aliyeondoka ni mwalimu Gamondi, lakini wachezaji wote ambao wapo ndani ya kikosi cha Young Africans bado wapo. Kwa hiyo mashabiki na uongozi wanapaswa sasa kumpa sapoti huyu mwalimu mpya ambaye anakuja ndani ya kikosi. Ukitaka kuangalia wachezaji ni wale wale, unazungumza kina Master unazungumza mtu kama Pacome Zouzoua, unazungumza mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, unazungumza mtu kama Clatous Chota Chama, bado wapo kwenye kikosi. Obvious, nafikiri sasa ufike wakati wa viongozi na mashabiki wa Young Africans kutulia na kuanza kumpa support huyu mwalimu. Kama wataanza kumpa pressure wakati bado mapema, wasitegemee kuona matunda ya haraka, ila wanapaswa kumpa support, wanapaswa kumpa kile ambacho anahitaji, hasa kwa siku za hivi mwanzo, wakati anajua anaanza kutambua wachezaji, tabia za wachezaji ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Tutegemee kuona Young Africans ambayo itakuwa na mabadiliko, haswa ukitaka kuangalia mfumo wake ambao mwalimu huyu amekuwa muumini sana kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Namaanisha ameamini sana kwenye viungo, kwenye mabeki wanne, kwenye viungo wawili wakabaji. Pia huwa anakuwa anaamini sana kwenye viungo washambuliaji watatu, mbele huwa anasimamisha mshambuliaji mmoja. Ni mfumo mama ambao binafsi naamini huwa unakuwa mzuri kutokana na quality ambayo Young Africans iko nayo. Bado yupo na wachezaji ambao wanaweza kufanya kile kitu ambacho Young Africans wanategemea hicho kitu. Mapito yapo kwenye maisha, mapito yapo kwa sababu changamoto ambazo Young Africans wanapitia hivi sasa kwa muda mrefu hawajazipitia. Walishawahi kufungwa mechi mbili mfululizo muda mrefu, almost toka wamefungwa na Kagera na Azam mpaka sasa kuna muda sasa hawajapitia muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho Young Africans kwao kina maumivu, kwao kina majonzi, lakini kwenye maisha kupanda na kushuka kupo. Kwangu, rai yangu, mashabiki, viongozi wa Young Africans, hata wachezaji wanapaswa sasa kwenda kumpokea mwalimu Ramovic na kuamini kwamba anachokwenda kuingiza kwenye kikosi kinaweza kufikisha Young Africans kwenye nchi ya ahadi. Hasa ukitaka kuangalia Young Africans hivi sasa mbele wana mechi ngumu sana, mechi ya klabu bingwa barani Afrika wanakwenda kucheza tarehe 26. Leo tunazungumza tarehe 16, ni siku 10 tu ambazo zimesalia. Kwa hiyo nafikiri sasa benchi la ufundi ambalo litakuwa linasaidiana na mwalimu mpya wa Young Africans, viongozi wa Young Africans wanapaswa sasa kuamini kile ambacho mwalimu atakuja nacho. Sawa, ni mwalimu mpya, lakini waachane na kasumba ambazo inasemekana baadhi ya viongozi wa ligi yetu au wa timu zetu Tanzania wamekuwa wakiwapangia sana vikosi walimu wanaokuja kwenye soka letu. Kwa hiyo nafikiri Master Gamondi huenda kuna kitu ambacho kimemtoa. Inaweza ikawa sio Performance yao kiuchezaji, inaweza pia kupoteza dressing room, katika vyumba vya kubadilisha nguo. Mwalimu unapokuwa umepoteza mvuto au unapokuwa umepoteza mamlaka ndani ya wachezaji, basi huwa wachezaji nao wanashindwa kudeliver kile ambacho mwalimu anakufundisha, kwa sababu tayari wanakuwa wamekuona ni mwalimu wa kawaida. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna sababu ambazo zipo nje ya uwanja ndizo zimempelekea Master Gamondi kuondolewa ndani ya Young Africans. Rai yangu mashabiki iko pale pale, mwalimu mpya anakuja na kitu kipya, so tunapaswa sana kuwa wataratibu, tunapaswa kumpa muda ambao tuone nini ambacho anaweza kudeliver ndani ya Young Africans. Mwanzo mwisho ulikuwa nami wako Muniri Duma. Kikubwa ni kuombe mwana Steam Media, usisahau kucomment, kulike na kushare. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kupata taarifa mbalimbali au notification zitakazokuwa zikitoka hapa ndani ya Steam Media. Hadi wakati mwingine, mwana Steam TV. Bye bye.